Niliomba tukutane, niliongea na CEO, niliongea na mkurugenzi kuomba kukutana nanyi. Kwa hiyo leo nikasema tukutane tuongee kuelekea katika mechi yetu na Biashara United, kwamba tunajipanga kwa ajili ya ligi kuu. Hongereni sana. Niwapongeze kwa kutimiza malengo ya raundi ya kwanza. Uongozi, mwenyekiti, CEO, bodi, kurugenzi, benchi la ufundi na wachezaji, mlijiwekea malengo kwamba sisi raundi ya kwanza tusipungukiwe point 30, na kweli mmezipata. Ikitokea Pamba wamepanda, Yanga, Simba, Azam watashughulikiwa kama timu zingine. Hatutofanya makosa tuliyoyafanya kwa timu zingine, kwa timu ya Pamba Jiji. Mimi nimeanza maandalizi ya kuongea na viongozi wa TFF. Viwanja vyote hivi viwili vinakarabatiwa. Pamba kuwa timu 4 bora, maana yake sisi tukiwa pre-season tunao uwezo wa kuita timu Burundi ikaja hapa, timu ya Uganda ikaja hapa, timu sijui ya Kenya ikaja hapa, tukaendelea kuwa hapa tukijiandaa na ligi kuu. Kwa hiyo viwanja vyetu maandalizi yameanza kwa nyie kwamba mtapanda ligi kuu. Sisi Kirumba itumike vizuri, Nyamagana itumike vizuri. Na nyewe tulishaambiana bwana, mimi nikifurahi ndo ulevi wangu mpira. Mimi ulevi wangu mkubwa mpira. Na niliwaambia mkitaka mfaidike na mimi nyie nifurahisheni. Kwa kweli mpaka huko Mara huko walinde, sisi Pamba tunacheza football. Kwa hiyo kazi ya watu wanaolinda mipaka itabaki kuwa ya kulinda mipaka. Wao wamesema wenyewe, wanajeshi wa mpakani. Sisi ni Pamba Jiji FC, watu wa ball. Kwa hiyo sisi tutaendelea na mpira wetu, wao waje kama siku hiyo hawako zamu kulinda huko, waje hapa, tunawakaribisha, alafu tutawafunga. Kwa hiyo mimi niseme nyie, paka dirisha dogo hamjabadilishwa, mko hapa, maana yake nyie wote ni 100 kwa 100 mna mchango mkubwa kwa Pamba Jiji. Na kawaida ya Pamba kwa hapa nyumbani, wale wakubwa wote hapo wanaacha pointi, na sisi tutawapa burudani na pointi 3 zibaki hapa Mwanza kwa Pamba Jiji FC. Hapana. Kwa hiyo tarehe 3 Mungu akijalia tutakuwa na fundraising, tutaita watu watuchangie pesa, alafu tutaona, lakini kikubwa kuisaidia timu ya Pamba kupambana na malengo yale tuliyojiwekea. Sisi tutangaze kupanda mapema. Kwa hiyo muone tu namna ambavyo naweka mipango hiyo. Mpira ni pesa. Kushinda kwa bakuli haipo. Hii ya kupitisha sijui jamani, sijui mwenzetu kaugua, kocha wetu ana matatizo, labda asaidiwe nini, mchezaji nini, mishahara yenyewe hamna, posho hamna. Mpira ni pesa. Kwa hiyo lazima sisi kama alivyomsema CEO, hakuna anayedai, lakini tuwe na uhakika tuna pesa za kutosha tunapomalizia ligi yetu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana kuhakikisha malengo hayo yanatimia. Asanteni sana. Haya, tunywe chai.